Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Vita baina ya mbabe wa dunia kwa sasa Urusi dhidi ya kibaraka wa Ulaya Ukraine imezidi kupamba moto kutokana na mfumo mpya wa mashambulizi unaotumiwa na vikosi vya Urusi katika kufanikisha kuuteka mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, mji wa Kharkiv. Mfumo huu mpya wa mashambulizi unaotumiwa na vikosi vya Urusi katika harakati za kutoa mji wa Kharkiv kutoka mikononi mwa jeshi la Ukraine umeyakurupua na kuyapa hasira zaidi mataifa ya Ulaya yakiongozwa na Marekani, ambapo hii leo Marekani imeidhinisha tena msaada mwingine wa kijeshi wa dola milioni 270 kwa Ukraine, ikiwemo mifumo mipya minne ya makombora ya masafa ya kati inayofahamika kwa jina la HIMARS. Msemaji wa ikulu ya Marekani amewaambia waandishi wa habari kuwa msaada huo mpya ni ishara nyingine kwamba utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden utaendelea kuisaidia Ukraine kwa muda mrefu kadri itakavyohitajika. Msaada huo utafanya idadi ya mifumo ya makombora ya HIMARS iliyotumwa na Marekani nchini Ukraine kufikia 20. Jeshi la Ukraine limeutaja mfumo huo unaoweza kuyalenga maeneo yaliyo umbali wa hadi kilomita 80 kuwa mageuzi makubwa kwenye mapambano yake dhidi ya vikosi vya Urusi. Pamoja na mfumo huo wa makombora, Ukraine pia itapatiwa mabomu, risasi, magari ya kivita na mifumo mingine ya mawasiliano. Huku hayo yakitokea, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kuwa mtazamo wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine hauko tena tu mashariki mwa nchi hiyo kama ilivyokuwa mwanzoni. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, alisema mkakati wa Moscow ulikuwa umebadilika baada ya nchi za Magharibi kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu. Urusi sasa italazimika kusukuma vikosi vya jeshi la Ukraine mbali zaidi kutoka mstari wa mbele ili kuhakikisha usalama wake yenyewe kutokana na misaada ya nchi za Ulaya kwa jeshi la Ukraine, alieleza Sergei Lavrov. Hapo awali, Marekani ilishtumu Urusi kwa kujiandaa tena upya kutoa sehemu za miji mikubwa ya Ukraine. Urusi ilivamia Ukraine mwezi Februari ikidai kwamba watu wanaozungumza Kirusi katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine walikumbwa na mauaji ya halaiki na walihitaji kukombolewa. Miezi mitano baadaye, Urusi imeteka maeneo ya mashariki na kusini mwa nchi hiyo ya Ukraine, lakini ilishindwa katika lengo lake la awali la kuiteka Kiev, na tangu wakati huo imedai lengo lake kuu lilikuwa ukombozi wa Donbas. Tangu Urusi ianzishe uvamizi wake nchini Ukraine mnamo Februari mwaka huu, nchi za Magharibi zimeipatia Ukraine silaha zenye nguvu zaidi za kutumika katika ulinzi wake dhidi ya vikosi vya Urusi, ambapo hali hiyo imelazimu Urusi kupanua malengo yake zaidi ya kivita nchini Ukraine. Hatuwezi kuruhusu sehemu ya Ukraine inayodhibitiwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumiliki silaha ambazo zingeweza kuwa tishio la moja kwa moja kwa eneo letu, amesema waziri wa ulinzi wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov. Aliongeza kuwa mikoa ya kusini ya Kherson na Zaporizhzhia ndiyo malengo ya hivi karibuni ya Urusi. Sergei Lavrov alirejelea haswa mfumo wa roketi wa masafa marefu wa HIMARS uliotolewa hivi karibuni tu na Marekani, ambao Ukraine imepata mafanikio makubwa kupitia mfumo huo. Kwa muda wa siku mbili, wanajeshi wa Ukraine wametumia HIMARS kugonga daraja muhimu la kimkakati katika Kherson inayokaliwa na Urusi kwa sasa, ripoti kutoka Ukraine zinasema. Daraja la Antonivsky ni mojawapo ya madaraja mawili ambayo Urusi inategemea kutumia kusambaza silaha maeneo ambayo imeteka kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro, ikiwa ni pamoja na mji wa Kherson. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alielezea hatua za nchi za Magharibi katika kutoa silaha kwa Ukraine kama hasira isiyo na nguvu na hamu ya kufanya mambo kuwa mabaya zaidi nchini Ukraine. Upanuzi unaoonekana wa malengo ya Urusi pia ulibainishwa siku ya Jumanne na msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby, ambaye alisema Urusi tayari inapanga mipango ya kutoa maeneo makubwa ya ardhi nchini Ukraine. Bwana John Kirby alisema Urusi inaweka maafisa wasio halali wanaoiunga mkono Urusi kuendesha mikoa inayokalia kwa mabavu nchini Ukraine.
Utawala huu mpya ungepanga kura za maoni za ndani juu ya kuwa sehemu ya Urusi labda mpaka mnamo mwezi Septemba. Matokeo ya kura hizo yangetumiwa na Urusi kujaribu kudai kunyakua eneo huru la Ukraine, Bwana John Kirby alisema. Eneo la Crimea lilitwaliwa na Urusi mwaka 2014 baada ya kura ya maoni iliyoandaliwa kwa haraka iliyotazamwa kuwa haramu na jumuiya ya kimataifa, ambapo wapiga kura walichagua kujiunga na Urusi. Wafuasi wengi wa Kiev walisusia kura na kampeni haikuwa huru wala haki. Kura kama hizo zilizopigwa katika maeneo mengine ya Ukraine zilishuhudia hali kama hiyo, huku upinzani wowote wa kujiunga na Urusi ukikandamizwa kwa kiasi kikubwa. Bwana John Kirby alisema anafichua mipango ya Urusi ili ulimwengu ujue kwamba unyakuzi wowote unaodaiwa ni wa makusudi, kinyume cha sheria na haramu. Na akaahidi kuwa kutakuwa na jibu la haraka kutoka kwa Marekani na washirika wake. Maeneo yaliyolengwa kunyakuliwa ni pamoja na Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk na Luhansk, alisema Bwana John Kirby.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.